Kwa hiyo kumbe ni familia yangu ilikuwa ina tamaa na mali na utajiri, wakaamua waende kwa mtaalamu. Mwisho wa siku mama yangu akalala na shemeji yake, nikapatikana mimi. Halafu sasa mimi ndo nayehukumiwa, mimi ndo nayeonekana na makosa. Okay, mamangu ameniomba msamaha, nimemsamehe. Na nimefurahi pia kumuona kuja kuniona jela kwa sababu ni muda mrefu sana sijapata mapenzi yake. Ninamshukuru sana Imran, amefanya kila kitu kwa ajili yangu. Ukakatika mwezi mwingine nikiwa hapa hapa jela. Siku hiyo ilikuwa siku yenye mshangao sana. Niliitwa kwenda kuhojiwa kama kawaida, lakini pembeni yangu alikuwa rafiki yangu Happy. Nilistaajabu kumuona na yeye akiwa kama mtuhumiwa. Mwisho wa siku, kumbe aliyefanya lile tukio la kumuua yule mzee ni Happy, ila alitaka kunibambikia kesi mimi ndo niozee jela. Kwa kweli sijaamini kabisa. Rafiki yangu wa damu kabisa, kama ndugu yangu, leo ameweza kunitendea kitu kama hiki. Sina makosa yoyote. Karibia mwaka niko huku mahabusu. Yaani, Mungu wangu, kwa kweli sijaamini kabisa. Namshukuru sana Imran kwa sababu yote ya yote ni yeye, juhudi zake za kutaka kuniokoa mimi na kunitoa hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, niko free, nimetoka. Na Happy amehukumiwa. Nilimchukia sana Happy, nilichukia kuwa na marafiki kabisa. Kumbe watu hawafadhiliki. Kweli kikulacho kingoni mwako. Tumeamua kusahau wanadamu. Miezi imekatika, siku zikaenda. Hapa sasa Imran ananiomba niwe mke wake, anahitaji kunioa. Naanzaje kukataa sasa, hali ya kuwa Imran amehangaika kwa kila kitu na kunifanya mimi nikawa huru. This time sasa mimi na familia yangu tuko sawa. Zilifanya taratibu zote, mimi na Imran tukafunga ndoa, na sasa tupo katika maisha yetu ya mke na mume. Nampenda sana mume wangu, naye ananipenda, na hisi ananipenda zaidi ya mimi ninavyompenda. Familia ya mume wangu siku moja imekuja kututembelea. Mimi nikiwa jikoni nawaandalia chakula, nikawa nasikiliza mazungumzo ambayo yalionyesha kushusha sauti zao za chini wakinizungumzia, nami nikawa makini sana kuwasikiliza. Nikamsikia mama mkwe wangu akimwambia mume wangu, hivi Imran, huyu mkeo ana matatizo gani? Anavaaje nguo za hivi? Hajui kama ameingia familia ambayo ina dini, familia ambayo inamjua Mwenyezi Mungu? Ni mavazi gani sasa haya? Tena anavaa mbele za wakwe zake. Haujamwambia mkeo familia yako ni familia aina gani? Mama, nilishakwambia kwamba Sabri sio mwanamke ambaye ametokea katika familia yenye maadili kama familia zetu, na maisha ambayo ameyaishi Sabri sio maisha katika familia yetu. Ndio maana nikakwambia kwamba nitambadilisha taratibu, ataelewa. Tazama, mbona siku ile bibi amekuja, amezungumza naye, angalau sasa hivi anavaa hata akiwa anatoka anavaa nguo za kujistiri. Nadhani kwa sababu tu yuko hapa ndani ndo maana. Yuko hapa ndani ndo maana ndo avae vile. Haniheshimu mimi? Hamheshimu babako, hamheshimu dada yako. Imran mwanangu, ni upofu gani huo? Unakuwa kama mtoto ambaye haujalelewa kabisa katika maadili ya kidini. Unaona ni sawa hii? Si fedheha hii? Okay mama, nisamee, nitazungumza naye. Nadhani ataelewa. Yaani mimi sipendi kabisa kabisa ujinga. Mwacha wanawake ambao wanajitambua na wenye staha, unaenda kuwaoa wanawake ambao hawaeleweki. Uzalendo ukanishinda. Nilitoka jikoni na kwenda moja kwa moja sebreni.